A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe tena na tena katika mfululizo wa vipindi vyetu wa kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah, ambapo tunazungumzia masuala ya tiba, lakini wakati mwingine vile vile huwa tunazungumzia masuala ambayo kidogo yanahusiana na jamii na mambo kadha wa kadha. Ni kipindi zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa Tamaman. Lakini siko peke yangu, bali tunalo jopo letu kama kawaida. Kuliani kwangu yupo Sheikh Salim Mardhia, alhamdulillah rabbil alamin, na vile vile kushotoni kwangu hapa naye Sheikh Salim Hamid Salim Al-Ghafiri. Na nilisahau naye kumtambulisha Sheikh Salim Mardhia, analo kabila lake nalo ni Al-Basalami, Al-Abdisalami.
Al-Abdissalam.
Kwa hivyo makabila hapa alhamdulillah yametawala haya. Kwa hivyo bila kupoteza muda ni kwamba tusalimiane kwanza, alafu tuendelee na mambo mengine. Naam Sheikh Salim, salimiane inshallah.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji. Naam Sheikh Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea mtazamaji wa KTV TZ Online, na vile vile usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online. Kwa hakika ukifanya hivyo mambo yatakuwa tamaman kabisa. Hii ni fahari yetu. Na huyu bana vile vile katika vipindi vilivyopita alimzungumzia Sheikh Salim hapa, ni kwamba almaarufu anajulikana kama Sheikh Slum. Alhamdulillah, naye vile vile ni miongoni mwa masheikh wetu maarufu na ana kipaji vile vile katika masuala ya lugha na mambo mengineyo kadha wa kadha, na mie ni shuhuda wa hilo kwamba kufuatana na mazingira namna hiyo. Lakini tusipoteze muda, ni kwamba ili kile ninachokizungumza kifanye kazi, basi tuingie moja kwa moja katika maudhui ambayo tuliokuwa tumeiandaa katika siku ya leo, nayo si nyingine isipokuwa ni maudhui itahusiana na swala la husda au hasad. Tutajua nini maana ya hasad, athari zake, ni nani hao. Falyatafadhal mashkura. Na kwa kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Moja kwa moja Sheikh, tuambie nini maana ya husda na mambo mengine kadha wa kadha. Tafadhal Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Lakal hamdu ya rabbi khairan mimma naqulu wa fawqa ma naqulu wa mithla ma naqulu. Lakal hamdu bil iman wa lakal hamdu bil Quran azza jahuk wa taqaddas asma'uka la ilaha ghayruk fi as-sama'i mulkuka wa fil ardi sultanuk wa fil bahri 'azamatuka fi an-nar satwatuka wa fil jannati rahmatuka wa fi kulli shay'in hikmatuka wa ayatuka ya awwal al-awwalin ya akhir al-akhirin ya mujib al-mutarrin rahimna ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma bi rahmatin tughnina biha rahmat man siwak. Ama mi si fundi sana wa maelezo, lakini hasad ni kitu kilichokuwa ambacho kimetajwa sana na ni uadui wa mwanzo wa toka zama kaumbwa Adam alayhi salatu wassalam. Alhasad, Rasul anasema yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhataba. Hasad yani inakuwa inakula wema wa mtu kama kuni zinavyokula moto.
Naam.
Na husda inakuwa ndiyo kama tulivyosema toka kaumbwa Adam alayhi salatu wassalam, walivyotakikana kuoa ndugu zao tu watoto wawili Habil na Kabil, basi ilikuwa mpaka sababu ya mmoja kumuua mwenzake kwa sababu ya husda tu. Idh qarraba wadhkur naba ibnai adama idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulan qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta yadaka litaktulani ma ana bibasitin yadi liaktulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Watoto wawili wa Adam tu waliambiwa wakaribishe kurbani zao, vichinjo vyao, wakaenda kuweka kwenye majabali, ikawa unakuja moto unachukua kichinjo cha aliyokubaliwa kuoa mwenzake Kama yeye kazaliwa asubuhi anamuoa jioni, basi alipokubaliwa yule mmoja anambia mimi nitakuwa. Kabila akamwambia mwenzake Habil, mimi nitakuwa. Akamwambia hakika Mungu anawatakabalia waliokuwa wacha Mungu. Akashindwa yule kujizuia, akamwambia nitakuwa. Akamwambia sawa, we ni uwe, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Akakataa na akamuua yule mwenzake, na ndio sababu ya mwanzo Allah Subhanahu wa Ta'ala kufundisha watu kuzikana. Alikuwa hawajui vipi aistiri ile maiti ya ndugu yake. Fabaatha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi, akampeleka kunguru akawa anamzika mwenzake, akaona ajaztu an akuna mithla hadha alghurab, akaona vipi mimi manake siwi kama huyu kunguru huyu anamzika ndugu yake leo kafa, mimi mtu binadamu na akili zangu sifanyi hivi. Ndio ikapatikana mafunzo. Na hasad hasa maana yake ni kuhusudu kwa njia za ubaya. Hasad kuna nain, yani kijicho. Naam. Hasad inakuwa ndiyo hii ambayo inakuwa inamtakia mtu, na kuna kitu chengine kinaitwa ghabta, yani ni kitu cha hasad, lakini unahusulu jambo la kheri. Inaambiwa la hasad illa fi ithnatain, hakuna husda illa kwa mambo mawili. Rajulun atahu Allahu mala, mtu Mwenyezi Mungu kampa mali tu, fakana yunfiku fi sabil, akawa ile mali mtu yule anaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa na wewe ukawa unasema oh, na mimi why don't be like this man, maana kwa mimi vipi siwi kama mtu huyu, na mimi nikawa naanza kutoa mali yangu.
Naam.
Alafu na mwingine ni kwamba kapewa ilmu, rajulun atahu Allahu ilma, hivyo hivyo mtu kapewa ilmu, lakini subhanallah anaiwazi, anaieneza, yani anaitoa, anaipeleka, anaipeleka. Na hasad kwa mambo haya mawili tu ndio inakuwa inaruhusika, na haitwi hasad, inaitwa ghabta.
Haitokuwa hasan, ni ghabta.
Hasad ni kule kumuonelea choyo mwenzako kwa maendeleo yake, au kwa mtoto wake, au kwa elimu yake, au kwa mafanikio yake ya namna zozote. Wewe ukawa unatamani kile nini kimuondokee kile kitu au neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yule mtu. Am yahsuduna an-nasa bima atahumullahu min fadlihi, hivi manake watakuwa wanawahusudu watu ambapo Mungu kawapa kwa fadhila zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha hivi pia katika Qur'ani kwamba am yahsuduna an-nasa bima atahumullahu min fadlihi, hivi wanawahusudu watu, wanawafanyia husda watu kwa Mungu alivyowapa watu kwa fadhila zake. Na hii yote huwa inakuja kwa watu kwa kutafuta dunia. Mshairi mmoja anasema, ya taliba dunya daniyata annaha sharaqu rada wa qararatu al-aqdari darun mata ma adhakta fi yawmiha abakta ghadan tabban laha min dari.
Tayib. Masha.
Ewe mtafutaji dunia, dunia ni kitu duni, ni roda, kamba ya roda ile ya kukutumbukiza ndani ya simo la kisima na mahala pa kukaa watu wachafu.
Maana
Ni nyumba ambayo ikikuchekesha asubuhi, mchana, jioni inakuliza. Tabban laha min dari, yani ukijutia wewe nyumba gani hii ya kuikalia. Kwa hiyo mtu asije akaona nini ile pupa zake manake za kuitafuta ile dunia, akaona watu labda we kama Allah subhanahu wa ta'ala dunia wote watamwabudu Mwenyezi Mungu, mwisho wa kumwabudu yao, halafu ukitia sindano kwenye bahari, ukinyanyua ile tono moja itakuwa hawapunguzi vitu, kila akawapa kile wanachokitaka.
Inshallah kila wanachokitaka. Na kuna kitu kidogo nitakuuliza alafu turudi kwa Sheikh Salim hapa, ni kwamba ulisema hasadi inakula mema kama vile moto unavyokula kuni. Kwa namna gani?
Kwa sababu ule wema wako ujue, kwa sababu ya husda yako ambazo unakuwa unazifanya kumfanyia huyu na yule na yule, unapunguziwa ule wema wako. Wema wako wewe unapunguzwa, unakuwa yanaliwa, huwa ni kama kuni umeiandaa wewe kula wema wako.
Asante sana, shukran. Naam, tunarudi kwako sasa Sheikh Salim Maridhiyya. Tumemsikia Sheikh alivyotupa maana ya hasad na akatueleza kisa kile cha Habil na Qabil. Kwa upande wako unatuambia nini sasa kuhusiana na hii hasad au husda? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina Muhammadin sadiqul amin wa ba'd. Ama leo kwanza nimestafid, mpata kitu kikubwa mno. Unajua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, siku zote waulize wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui.
Naam.
Hii ndio faida ya ilmu na ndio faida ya kuuliza uliza.
Naam.
Mnifahamu eh? Kuna kusoma kwa namna nyingi, kuna kusoma kwa kuuliza uliza, kwa kusikiliza na kwa kukaa katika vikao vya watu wema.
Una maana gani?
Naam, ukiuliza ikiwa kuna masuala yanakutatiza hata katika ibada zako, ukiwauliza wajuzi waliosoma, basi utaswali vizuri, maana utaswali kwa uhakika wa kujua sala yako kuliko kwenda tu kuinama kurukuu hujui unachokifanya.
Naam.
Umenifahamu eh?
Naam.
Sababu utauliza sasa hapa leo kuja kwa mzee wangu, baba yangu, shekhe wangu, mzee Slum maarufu hapa Zanzibar anaitwa mzee Slum.
Naam.
Umenifahamu eh?
Tayyib.
Fanya kazi kubwa sana mashallah kwa ilmu Mungu aliompa na aliyokuwa nayo. Leo ameweza kututajia hasadi asili yake ilipoanza, yule Kabil na Habil waliozaliwa watoto wa mwanzo wa Nabiullahi Adam walipohusudiana, mmoja alipomhusudu mwenzake, Kabil alipomhusudu Habil.
Naam.
Kwa sababu gani? Akizaliwa mtoto mwanamke jioni, asubuhi mwanamume, huyu mwanamume atamuoa mtoto yule aliyezaliwa asubuhi. Sasa Kabil akaona wake yeye si mzuri sana kama wa yule, akaona amuoe yule vipi?
Tayyib.
Ndio husda ikaanza. Kumbe kuna husda pia katika upande wa kuoa. Hii inatufundisha kwamba hata katika mambo ya ndoa, ndio maana Mtume anasema ficheni uchumba, tangazeni harusi.
Naam.
Mara nyingi watu wakichumbia mahala, mahasidi wanaanza kuivuruga ile ndoa toka siku ambayo umekwenda kuposa ama kuposwa.
Sadaq.
Haya mambo yalikuwa toka zamani, lakini yana ibra, yanatufundisha mpaka sasa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anapozungumza kwa kitu, kifanyieni kazi. Unafahamu?
Naam.
Ficheni uchumba. Hamna haja ya kutangaza nimemchumbia fulani, nimemchumbia fulani, kwa sababu ya kujilinda na husda. Wako watu wabaya, wakisikia tu fulani kaposa mahala fulani, wanaanza kupeleka maneno, yule msimuozeshe, hafai, mji mzima unamjua, dunga embe, sijui maneno tele yanapelekwa matata mtu hana.
Naam. Naam.
Unafahamu? Na akisha kuoa yule mahala, alhamdulillah rabbil alamin, anaonekana tabia zake mbona tofauti na zile.
Tayyib.
Hasadi inafanya kazi yake.
Naam.
Na mahasidi bwana hawajifichi. Hasidi anaweza kajificha, lakini kwa siku utamgundua tu.
Kwa vipi?
Naam, anaweza yeye akawa mtu wako wa karibu sana, anaumia na matatizo aliyokuwa nayo, na ukimhadisia tatizo anaonyesha ishara ya kuumia na lile tatizo, akakupa mawazo ya kufanya, kumbe rohoni mwake anatamani wewe uharibikiwe zaidi ya vile.
Naam.
Sasa itakwenda mpaka mwisho, akikuta hayafanikiwi yale anayoyataka juu yako, atakaa mbali na wewe na utagundua kitu, maana ataanza kukuzungumza mahala ubaya. Sasa hivi kuna mitandao, atarekodiwa, utatumiwa, ama kwa njia yoyote Mungu atamfedhesha, kwa sababu Mungu hamfichi mnafiki. Siku zote mnafiki hasidi huwa anajulikana. Kwa hiyo tumestafidi kwa shekhe wetu, katuzungumzia kwamba walipohusudiana Habil na Kabil, alipohusudiwa Habil na akamuua, na alipomuua akawa hajui kumzika, mpaka wakaja kunguru wakawa wanapigana mpaka mmoja akafa, kisha mmoja akachimbua shimo akaenda kamzika, akajua la, na mimi natakiwa nimzike hivi huyu. Umenifahamu?
Tayyib.
Alhamdulillah, tumshukuru sana shekhe wetu Sheikh Islam Hamid Al-Ghafri, huyu anapiga vitu vya kighafri hapa, mashallah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mungu akujaze kheri mzee wangu, na tuko chini yake katika kupata mengi, na mimi nayapata mengi kwa sababu niko naye karibu sana kila siku na kila wakati.
Amin. Hakika. Hakika. Naam. Naam.
Hasad inakula mema. Unafahamu, anasema ile taakul hasanat, inakula vitu vizuri, yani kumhusudu mwenzako, kumuonea kijicho mwenzako, kumharibia mwenzako, basi inakula mema yako. Kuna watu mahasidi ambao wanahusudu kwa kuchukia tu neema ya mtu, yani akikuona na neema fulani anachukia tu moyoni mwake, chuki ile mpaka inakuja kudhihirika kwamba yule mtu anakuchukia, na wanakuwa na kibri. Maanake hasad na kibri ni ndugu. Ukiwa hasidi unakuwa na kibri. Umeva, anaweza mtu kukusalimia usimuitikie, na humuitikie si kwa sababu hujasikia salamu yake, umesikia vizuri, kwa sababu ya hasidi uliokujaa ndani ya mwili wako, damu inachemka, husda. Ile salamu yake unahisi kwamba labda ni adhabu kwako, hutaki kumuitikia kwa sababu unamchukia. Kwa nini? Neema anayo.
Naam.
Sasa hasadi hizi zimejaa katika kila kona, kila upande. Inabidi tujilinde kwa husda. Kujilinda ni kwa kutumia Qur'ani na dua maalum, nyiradi sabaha, adhkari sabaha wal masaa. Unajua kuna watu hawafanyi adhkari kabisa, Unafahamu vizuri?
Tayib.
Anakuta mtu matatizo katika familia yake yanazidi, lakini hana adhkar sabaha wala masaa, hamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana tasbihi zozote ambazo anakuwa na nyiradi ambazo anazokwenda nazo. Ziko nyiradi ukizifanya kwa nia, hasidi hawezi kuweza kukuhusudu siku zote. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta ile husda wakati ule mtu kakutumia nayo, lakini haifiki mwilini mwako, inapotelea njiani, kwa sababu wewe ni mtu wa nyiradi. Kwa mfano Hizbul Bahri, ile Hizbul Bahri mashekhe kina Habib Abdallah bin Sumaiti na wengine kina Mwenye Baraka, ushafahamu kina Khitami na masharifu wametengeneza vitu vile toka zamani.
Naam. Naam. Naam.
Kwa Bi Haddad, Habib Haddad huyu anaitwa, ushafahamu, nimesahau jina lake, lakini Al-Haddad kabila yake, alitengeneza Ratibul Haddad kama unaikumbuka, Ratibul Atas imetengenezwa, umefahamu.
Ratib al-Haddad. Naam.
Ni dua maalum cha Mungu alikaa akasema watu wanahusudiwa sana, watu wanapigwa sihiri katika ndoa, sihiri za kazi, na hasadi inaumiza, na hasadi inaharibu kila kitu. Utakuta mambo yako yanaharibika, utatafuta nini? Kumbe umehusudika tu.
Tayib.
Hasadi tu imekufanya jambo liharibike. Leo majumba tunayajenga, mtu akiingia katika nyumba yako siku mbili tatu unakuta vitu vinavunjika tu ndani kwa sababu ya husda tu basi.
Naam.
Umenifahamu eh? Sasa hasadi hii inaondoshwa kwa visomo. Ukisoma Hizbul Bahri, kwanza Mungu atakukosha mwili wako juu ya husda. Pili, utapata kinga. Maana yake Mungu atakuteremshia malaika maalum watakuwa wanadhibiti ile hasadi inapokuja isiweze kukufika. Tatu, hizi dua hizi na jiradi hizi za Hizbul Bahri, hata majini wanahusudu watu. Hasadi haiko kwa binadamu tu, hata majini wako wenye husda juu ya watu.
Tayib.
Akikuona una mke mzuri, anaanza kumwendea mkeo, mara unakuta mke wako leo anakuwa anakuambia mimi nikilala nalala na mtu, unafahamu, atakuchukia wewe bila sababu, mtagombana ndani, mke wako mzuri, kwa sababu ya nini? Ya husda ya yule jini ambaye kaileta kuweza kuiharibu ile ndoa yenu.
Insha Allah kuweza kuiharibu ndoa, na kwa hakika ni kwamba hiyo tutaiweka sehemu maalum hiyo Hizbul Bahri utatusomea Sheikh. Lakini tukiendelea, mtazamaji usikose basi kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online, mambo yako tamaman kabisa, na tuko pamoja hapa tukiwa na Sheikh Salim Mardhia Al-Abdissalam, alkadhalika tunaye Sheikh Salim Ahmed Salim Al-Ghafir.
Abdussalam.
Asante. Na tukirudi kwako sasa kuhusiana na hii hasad, nini athari zake hii hasad au husda?
Wewe unawazulia watu, unasema uongo, unawatakia mabaya, na njia za kujikinga nazo basi ni mauidhatain pia hizi, kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas.
Naam.
Kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas.
Naam.
Kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Yani hizi hasad na ubaya wa namna huu uliokuwa uko mwingi, unakuwa pia unaweza wewe pia kutumia technique nyingine za ku demolish, yani kuharibu ule ubaya wao kwa mauidhataini hizi, yani kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas.
Insha Allah, na nimefarijika sana Sheikh Salim kama ulivyosema kwamba tunavuna mengi kutoka kwa Sheikh Salum na tunavuna kweli. Ina maana watu wakiyaona mema wanayazika, lakini yale mabaya ndio wanayafurahia. Na hata hawa watu ambao wenye kukomenti vibaya, basi na vile vile mkiona wema mkomenti, sio kila siku kuweza kukomenti vibaya tu. Mmejifunza mengi.
Husda hiyo.
Husda, Sheikh, tupe kidogo, maana tukiwa tunaelekea elekea ukingoni, na unasema unayo ile dua yako au radi wako wa Hizbul Bahri.
Unajua siku zote ewa, kabla ya dua mimi siwapendi mahasidi na wachawi na nawachukia na hasidi mtoto wa wachawi.
Ndio. Naam.
Ukiona mtu hasidi sana mwisho atakuwa mwanga tu. Hata watu wanga walioingia kule kwetu Pemba, Unguja hapa, umenifahamu vizuri, na Maskati huko, wachawi wengi wanakuwa mahasidi.
Naam. Naam.
Unafahamu, na sehemu zote za dunia, hata huko London sasa hivi kuna mji huo unajulikana kwa kuhusudiana. Hapo Slough watu waliokuweko, afadhali watu waliokuwa huko mengine miji mingine Liverpool sijui walikuwa wapi, lakini wamekusanyika watu mahala, kisha kazi kuhusudiana, kazi kumtizama tu nani ananyanyuka kimaisha.
Naam.
Umefahamu? Wakiona tu mkono na kwenda kinywani, basi roho zinawauma, wanaanza husda zao. Sasa wachawi wako dunia nzima, tena wako kila kabila. Wazungu wako wanga wachawi, mahasidi na wachawi mafrimason hawa. Kuna Wahindi wachawi wanaotumia sihri kurogana, kuna Waarabu wachawi, kuna Waswahili wanga wachawi, kila kabila na kila mahali.
Naam.
Mnifahamu eh?
Naam.
Sasa mimi siku zote natoa hizi faida ili watu wapate kujikinga na wachawi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepata faida ya mawaidhatain, kuzisoma zile sura za qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas kwa ajili ya kujikinga na husda. Tena kwa kuongezea, nataka tuwe tunapiga na makombora mazito ili Mungu atulinde na hasad. Ayatul Kursiyu na ile law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Piga ile mpaka mwisho, kisha chukua maji yako, soma hiyo Ayatul Kursiyu, soma hiyo lau anzalna hadha alquran ala jabal, soma japo aya 10 za mwanzo za suratu Yasin, kisha soma haya mauidhatain tuliopata na kwa Sheikh Slum, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq 3, qul a'udhu birabbin nas 3. Alafu chukua maji, sema rabbi na'udhu bika, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun, mara tatu. Kisha kunywa yale maji mengine, jipake mwili mzima, hasadi itaondoka na Mungu airejeshe husda kwa aliyekutupia husda hiyo. Mungu awaue wanga na wachawi na wanaotutakia mabaya, hata kama jamaa zetu na watu wetu wa karibu anakufanyia ubaya, Mwenyezi Mungu ya Rabbi mchomoe roho yake tena kwa ukali mno na mpe maradhi yasiokuwa na dawa kila hasidi mwenye kuhusudu watu asiyetaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah, asiyetaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Sheikh Salum, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, tupe basi na neno moja au mawili matatu kuhusiana na swala hili la husda. Na ulizungumza muadhatain, mtu anaweza kusoma mara ngapi?
Almauidhatain, yani ya qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, unakuwa unasoma mara nyingi mara tatu tatu. Unaanza qul huwallahu na hili na kama ziko ayati nyinginezo, kama vile ziko aya tatu za nasema alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Hii inakuwa inawaumiza mahasid na masahir.
Masahir
Inshallah. Tupe basi neno lako.
Fahamiana na nyingine
Neno lako moja au mawili kwa kumalizia katika hii ubaya wa husda.
Bas katika jambo lililokuwa jema zaidi mtu la kulikimbilia ni kukimbilia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na rasuli wake salawatullahi wasalamu alayhi ameyatilia tahthith, yani ametilia nguvu kwamba hakuna hasad ila kwa mambo yale. We tafuta wa kuwafanya hasad, kama anayo mali nyingi anaitoa, na wewe sema na mimi nataka nitoe kama yeye, na alokuwa na ilmu yake, na wewe utafute ile ilmu alafu na wewe uitoe kama vile yule mtu anaitoa.
ilmu yake anavyoitoa
Itakuwa husna, utakuwa na ghabta ile
Ghibta.
husda njema,
ambayo ni njema inakubalika yani.
sio kumtia mwenzako maradhi, kumtakia mabaya.
Sio subhanallah wal iyad billah.
Tena umeniambia kitu kikubwa, umesema na umeniambia mimi, umeniambia na watazamaji, mema yako huyaficha.
Naam.
Yeye ukifanya jambo jema, ye hukauka kabisa.
Kabisa.
Sasa hajasikia ubaya, au hata kama hajausikia atauzusha. Da, hawa watu hatari sana.
Ndio.
Mungu waue, Mungu waue wachawi na mahasidi wallahi.
Allahumma amin, inshallah Mungu awazidi inshallah.
Amin.
Amin rabbil. Naam Sheikh, naye kwa kumalizia nasaha yako kuhusiana na
Ama mimi kwa kumalizia, ya Rabbi wakate roho zao wachawi na mahasidi. Ya Rabbi waue. Yani wawe hawafai katika hii dunia. Hawa watu Qur'an kila siku wanasikia, mawaidha wanasikia, ubaya tuache na nini, lakini tena wengine wanajifichia vivuli vya Uislamu, wanakaa mbele katika misikiti, utamsikia mtu Allahu Akbar, sijida kaa kifuu cha nazi, kumbe mwanga hasidi anaherizi kama msahafu katika mkono, na kazi yake kuwahusudu na kuwaharibia watu maisha yao. Mungu waue ya Rabbi, waue tena waue vifo vya ghafla.
kuna mwingine Sheikh anasema kwa nini Sheikh Salim anasema kwamba waue badala ya kuwaombea dua, awatoe kule walipo katika njia sahihi.
Tushawaombea sana nyuma na watu washawaombea sana, lakini hawarudi. Sasa kama hawarudi, ya Rabbi waue tu, hawana faida. Unajua watu wanaharibu dunia, wanaivuruga kabisa dunia.
Naam.
Usharifa tena Mungu anasema qatilu alladhina yalunakum minal kuffar walyajidu fikum ghilzatan wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Naam.
Tukitaka kupigana vita siku zote tupige hawa mahasidi wa karibu, hawa tuliokuwa nao karibu, hawa katilu, tuwaue hawa wa karibu kwanza. Waliyajidu fikum ghilzatan, mpaka watambue kama wamekutana na mkono wa mwanamume sawa sawa. Jamani, tusomeni dini na tujitahidi kwa nyiradi mawaidhateni, hizi ndo za kuwaua wao. Msende mkawachinja kwa mapanga. Kaeni na nyiradi zitawaua. Mungu mwacheni afanye kazi yake.
Asante sana, na umeweka sawa kabisa kwamba ile waue watu wasio wakatafuta mapanga na visu wakaenda wakaua kwa nyuradi na muadhateni kama hizi, ndio itakuwa mauaji yao hayo. Hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal kwa kuweza kufikia tamati hapa, na vile vile kuweza kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online. Alhamdulillah, pamoja na wewe mtazamaji wetu popote pale ulimwenguni, tunakushukuru sana sana sana. Halikadhalika Sheikh Salim Mardhia Al Abdissalam, tunamshukuru Sheikh wetu mwenyeji hapa, na vile vile Sheikh Salim Hamid Salim Al Ghafir, na vile vile tunakushukuru maarufu Sheikh Slum kwa kutuletea faida kubwa sana, faida kisa cha Habil na Kabil, faida hii ya kwamba mkiona mema mnayanyamazia, mnayazika, mkiona mabaya ndo mnayatangaza.
Nashukuru inshallah. Masha. Masha.
Acheni hivyo. Asante sana. Aliyekuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, kijana wa tamaman. Mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa inshallah.